Naam, so dakta mtazamaji, kama tulivyokuarifu weekend iliyopita ni kwamba tunaendelea na mada yetu siku hii ya leo. Mada yenyewe ilikuwa inasemaje, Rashid?
Na tunauliza kwamba ni vipi andiko linalosema kwamba mke mwerevu huweza kuimarisha ndoa yake kwa mikono yake miwili, lakini yule ashaku msimatusi mpumbavu huibomoa ndoa yake kwa mikono yake miwili. Mengi yalizungumzwa, muda ulikuwa mfupi, tumerudi tena. Bi Msafari, huyu mke anaivunja matatizo yake ni yapi?
Matatizo ya mke anayevunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe tuliongea juzi, lakini tukawa hatukumaliza. Ningependa kuendeleza kwamba mwanamke wa kuvunja nyumba ni yule mwanamke, kwa mfano, anaondoka anaenda safari, hajui mume wake anapikiwa na nani, hajui mume anafuliwa na nani. Ataenda mahali aende akae, hata achukue siku zaidi za kurudi pale kwa mume wake, mume yuko peke yake. Tena mwanamke mpumbavu ni yule mwanamke ambaye matumizi yake, yani gharama, kutumia pesa pasipo na mpango. Unakuta tu kujinunulia nunulia vitu pasipo na watu wamepanga wote wawili wakajua kama ni matumizi yanaenda vipi. Alafu kuzunguka, kwa mfano, kuna wengine hata ni kuzunguka tu, kujitokea na kujiendea madukani, hamna la kwenda kufanya, lakini kuzunguka. Hakuna harusi inayompita, hakuna shughuli inayompita. Na hapo anapotoka katika vile haelewi watoto wanakula nini na mume anakula nini. Kwa hivyo hao ndio wanawake wanaoitwa wapumbavu, manake wameshindwa na majukumu yao. Iwapo wewe utasikia katika haya maneno ambayo tumeyazungumzia kutoka wiki iliyopita mpaka sasa, ukaona labda wewe umechangia kwa njia moja ama nyingine, elewa basi upumbavu ni upi katika ndoa na kwa nini tuliitwa wanawake. Manake hakuna mahali tumesoma mwanamume mpumbavu, bali huwa tunaona kwamba ni wanawake wanaitwa. Kuna wale wapumbavu ambao wanabomoa nyumba zao kwa mikono yao wenyewe, na hata ukaondoka ukaenda, lakini baadaye ukaenda ukajishtukia kwamba makosa yalikuwa ni yako wewe mwenyewe.
Na Miriam, kama umeweza kumsikia Bi Msafari alivyofungua mada, anasema kwamba wale wanawake ambao wanasafiri wanawacha mabwana zao hawajui wanakula nini, na iwapo mwanamke huyo labda ameenda kutafuta pesa
Ana shughuli zisizokuwa za msingi, haziishi shughuli.
labda ana shughuli muhimu, tuseme ni kwenda kazini ama kazini ni mbali.
Hapo hapo kwa Rashid, hapo hapo kwa Rashid.
Miriam.
Anaweza kwenda kwenye kazi, lakini je, alimuaga mumewe ama mumewe anajua? Kama mumewe anajua, huyo si mwanamke mpumbavu, ni mwanamke mwerevu. Lakini mwanamke mpumbavu kwa sababu anasema mimi nafanya kazi, kazi ile sawa imempa ruhusa kwamba mumewe anajua kila siku mke wangu lazima aende kazini, lakini baada ya kutoka kazini ana nyendo gani nyingine anazokwenda ambazo je, mume wake anazifahamu hizi nyendo? Hiyo ndo anapaswa kujiuliza. Lakini kama afahamu, lakini siku mume akija akajua ama akagundua, elewa, ndipo tunaposema kwamba anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Lakini tunarejea, mwanamke mpumbavu nazungumzia si msikivu. Si msikivu kwa sababu kila unachomuelewesha yeye huwa haelewi. Kwa mfano kama hapa tunapozungumza, inawezekana yupo ama wapo, lakini je, hili tunalolizungumza analielewa na linamuingia? Na je, ana uwezo wa kubadilika? Na kama hana uwezo wa kubadilika, kwa sababu tunapozungumza hivi sasa inawezekana kuna mwanaume amefungulia kabisa, anamwangalia mkewe ni mpumbavu ambaye anayetarajia kuvunja ndoa yake mwenyewe, lakini kwa kupitia hapa anasema inawezekana mke wangu akapata elimu na elimu hii ikamuingia. Watu wa namna hii huwa ni nadra kwa sababu si msikivu. Ukimweka chini kumwambia kwamba wewe ndiye ambaye unatakiwa, wewe ni shingo, mume ni kichwa, atakwambia shingo yeye, kichwa yeye, mi niache. Hawezi kukaa kuniweka mimi ndani kama mlango, kama pazia. Umeona hicho kitu? Sasa ndio tunaporejea kusema mwanamke mpumbavu atavunja ndoa yake mwenyewe. Haitoshi, mwanamke wa namna hii si msikivu, hata kama utaamua kumkosoa yeye tayari atajiona yule ndiye ambaye mume ndiye ambaye ndiye mkosa, lakini anashindwa kujitathmini kwamba ninayoyafanya haya mambo yako sahihi. Leo hii kuna mwanaume anatoka anakwenda kutafuta, analeta. Tukae chini tuzungumze, lakini hiyo nafasi ya mwanamke kukaa chini kuzungumza na kupanga mikakati yeye na mume wake katika mambo ya maendeleo, hana huo muda. Anachokiwaza yeye ni kwamba nikatafute lipstick nikanunue. Kuna wanawake wako hivi, hela nikipata nikanunue nguo, hela nikipata nipeleke kwetu. Hapa nyumbani unakuta hata kama ni sofa ambayo tunaizungumzia sofa ya 1000 ya 2000 na 2003 iko ndani. Si kwamba mwanaume hana kipato, Mwanaume ana kipato na nataka kumwambia mwanamke mpumbavu leo hii kuna baadhi ya wanaume wako tayari kwenda kuwasimulia wenzao, mke wangu hatoi, hana ushirikiano katika upande wa maendeleo. Ukimuuliza ni kwa sababu gani, anasema sijui. Lakini yote ni kwa sababu ya kutoweza kujitambua. Nilizungumza wiki iliyopita kwamba wanawake wanaokuwa kama mnazi, mvua yake, jua lake, vuli yake, masika yake, hawa ni wanawake ambao wana mtihani mkubwa sana, na ndio maana tunapaswa kutoa elimu. Elimu hii tunayoitoa si kwa baadhi ya makabila, ni kwa baadhi ya wanawake wote. Wakiingia ndani aelewe nini maana ya ndoa na nini maana ya mume. Leo hii kuna mwingine anaamua yeye mwenyewe kufanya 1, 2, 3 pasi na kumshirikisha mume. Inafika hatua mume anakuja kujua, mume anasema huyu mimi anifai. Anaposema mimi huyu anifai, yeye hatambui kosa lake. Lakini mwanamke mwerevu anatambua kosa lake na anakaa chini kujitathmini kwamba lipi nifanye na lipi nisifanye. Lakini kuna baadhi ya wanawake ni nadra kusema hiki nisifanye, hiki nifanye. Kwa hiyo ndio maana tunasema siku zote, ukimwona mwanaume ana gari, elewa nyuma yuko kuna mwanamke ambaye mwerevu. Ukimwona mwanaume ana kazi nzuri na anavaa shati inapendeza, kwa sababu nikwambie, mwanamke ambaye mjinga, mume wake kupendeza ni mtihani. Mwanamume hawezi akavaa shati. Angalia hata kwenye kola humu. Angalia kwenye kola humu shati, utadhani kaivaa juzi, kumbe shati imeshafuliwa, lakini anawaza lile jasho linakwenda kuharibu kola hii. Mwanaume wa namna hiyo hata kuvaa soksi akavaa zote zikawa ni black, mtihani. Nazungumza hivi namna hii. Unamkuta mwanaume kavaa huku soksi brown, huku kavaa blue. Kwa sababu ya ndani ana mwanamke ambaye mjinga, anawaza anamwachaje, na tayari wamebahatika kupata watoto. Kuna mwanaume leo anatoka kifungo cha shati hiki, baada ya kufunga kikaa sawa, anakifunga kiko hivi. Lakini unajua baadhi ya wanaume wengi si wazungumzaji. Mimi naongea ukweli, si wazungumzaji. Mwanaume anakufa na tai shingoni, hili neno nalizungumza. Kifungo kiko hivi. Unamwambia kaka, weka kifungo vizuri. Kuna wanaume wanatoka nywele hajachana nyumbani, lakini ndani ana mwanamke. Huyu ni mwanamke ndo ambaye leo hii anakwenda kuivunja ndoa yake yeye mwenyewe. Akishatoka anakumbuka shuka kushakucha, anakutafuta. Mariamu, mume wangu unajua ameniacha, hata sijui kaniacha kwa sababu gani. Ndo mwanamke kwa sababu gani hujui? Ndo tunamzungumza mwanamke kwamba ni huyu mpumbavu.
Na katika hilo la pengine Bi Msafari, kuna wale wanawake ambao labda pengine wanapokuwa wapo katika ndoa, kuna kauli wanapenda kuitumia kwamba labda haikuwa riziki yangu, yani kwamba kama sio riziki yangu hata nikajaribu vipi ndoa itakatika tu, kwamba hakuna juhudi za kuweza kuipigania, ni kwamba kama si riziki sawa nitakuwa naye, kama ni riziki nitakuwa naye, kama sio riziki yangu nitaachana naye. Yule wa ni mwerevu ama
Rashid, wacha nikwambie Rashid, kuna wengine haswa hata kama naenda kuolewa utasikia mtu akisema naenda kuondoa kisirani. Sasa hata ni kwamba hako tayari, naenda kuondoa kisirani, hako tayari kwa marriage, lakini kwenda kujaribu. Wako wa sampuli hiyo. Wajua kuna hizi ndoa unazoziona zinazofungwa, wewe ziangalie tu. Hata kama ni kwenda, wewe nenda kiasi tu. Usiende full, manake wengi hawadumu katika ndoa. Atasema tu mimi naenda, lakini naenda kuondoa kisirani. Sasa ikiwa mtu tayari anakuambia naenda kuondoa kisirani, huyo ni wa hekima kweli? Huyo ni mpumbavu, hajaenda. Na unajua kile unachokikiri na kinywa chako ndicho kitakachotokea. Manake huwezi kusema ati naenda kuondoa kisirani na bado hujatoka nyumbani, kuonyesha kwamba sasa utaenda tu uambiwe uliolewa. Kwa hivyo utakapofika pale mahali, matendo yako yatakuwa ni yapi? Ni matendo ya wale wapumbavu. Na mtu kuambiwa jambo, labda nimemwona mume wako mahali fulani, huna hakika nalo. Bwana akija, hata bwana hapumui. Bwana mume wako hawezi hata kusalimia jirani. Akienda kusalimia ni shida. Hawezi hata kumpatia mtu lift. Akienda kumpatia ni shida. Na sema ma mwanangu.
Bi Msafari ana sababu kwa nini akiambiwa kitu nasema ana sababu ni kwa nini akiambiwa kwamba mume wako amepatikana akizungumza na mtu fulani anakasirika.
Alo?
Ana sababu, maanake anakufahamu zaidi.
Sasa unajua, okay. Ndio, ni kweli mami, lakini atakana unapoambiwa kama ni mwanamke mwenye hekima, unachunguza kwanza uone hili jambo ni la kweli Ama si la kweli. Ama ukute message kwa simu, labda kwa mfano ni ya mume wako, na uone kwamba ile message umeipata lakini huelewi. Ni jambo la kwamba uangalie ni la kweli. Wakati unaporukaruka na kuuliza mambo yasiyoeleweka, ndio hapo unakuwa mpumbavu. Lakini unapochukua uchunguzi wa kujua kwamba hili jambo likoje, ndio huyo mwanamke anakuwa kwamba ni wa hekima, anakuwa na utulivu wa kuangalia hili jambo ni la kweli ama ni la urongo. Maanake kuna mengine utaambiwa yale ambayo ni ya urongo, na katika ndoa inapokwenda vizuri changamoto hazikosekani, lakini ni vizuri kwamba mtu kukaa kwamba kama ni jambo umeliona uwe na hakika nalo, usirukie jambo hulielewi. Kwa hivyo unaporukia mambo na huna uhakika nayo, tunakuita we ni mwanamke mpumbavu.
Haya, kuna mmoja hapa Miriam anasema, Festus Ongaga anasema, alafu kuna wengine wa kupatia waume zao presha ya kutaka wanunuliwe vitu vya thamani ilhali wanajua hao waume wao hawana uwezo. Nafikiria hapo pia ni wapumbavu. Sijui kama unakubaliana na Festus, Miriam.
Unajua nakubaliana naye kwa sababu gani? Mwanamke, unajua mimi nimeolewa na mwanaume ana kipato fulani, lakini leo nataka kuishi maisha ya rafiki yangu ambaye mume wake ana kipato fulani. Huu ni ujinga na ni upumbavu, kwa sababu leo hii kipato cha mume wangu mimi nakijua, napaswa kuishi, wanasema unanata na biti. Ile biti ya mwenzangu mimi hainifai, biti yangu mimi ya kwenda nayo ni hii. Kwa maana hiyo nikimlazimisha mwanaume afanye kama anavyofanyiwa rafiki yangu, naivunja ndoa yangu, kwa sababu bado nitaendelea kumsononesha na tutaishi maisha ambayo hayana mapenzi na hayana mapendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba mwanaume mwepesi atanikinai mimi, atasema kumbe huyu kaja kwa sababu anahitaji nimnunulie kitu fulani kitu fulani. Unajua Lulu Rashid, kuna watu wana tabia moja. Leo watamuona Rashid ama watamuona Lulu, lakini hawaelewi watu wameanzia wapi mpaka kufika hapo walipofika. Kuna wanawake tuna ufinyu wa ufahamu, anawaza kwamba hawa basi kufumba na kufumbua ndio maisha yao yalianza hapa. Kumbe kuna watu maisha mume anakuuliza ama mke anakuuliza, mume wangu tutakula nini? Sema leo hamna kitu, nakunywa maji. Lakini kilichokupeleka pale ni nini? Kwa sababu unaujua mfuko wa mumeo. Leo mume wangu kumepatikana bamia na ugali, tutakula. Leo mume wangu pamepatikana leo sukuma wiki, tutakula. Lakini kadiri mnavyokwenda, kile ndo kipimo cha mapenzi. Ndio maana naambiaga watu kila siku kwamba mume usijisifu kwamba na mke ananipenda. Jisifie na mke anakupenda angali huna kazi na kipato chako ni duni. Lakini usijisifu na mke ananipenda una Prado. Usijisifu na mke anakupenda mwisho wa mwezi unapata salary. Usijisifu una mke anakupenda alafu unafanya biashara kila siku unaingiza faida. Jisifu una mke anakupenda angali huna kitu, kwa kitu chako kidogo kile. Sasa kuna baadhi ya wanawake hatujui kitu. Unakwenda kumforce mwanaume akufanyie vitu vya thamani, uwezo wa mwanaume ni mdogo. Kwa maana hiyo inafika hatua mwanaume anasema mimi mwanamke simwezi, anaamua kuachana naye. Lakini mwanamke anaondoka, anashindwa kuelewa kilichomfanya akatoka ndani ya ile nyumba ni nini. Kumbe ni kwa sababu anahitaji vitu vya thamani na mwanaume uwezo wa kununua vile vitu vya thamani hana. Haitoshi, kuna baadhi ya wanawake leo hii anapotaka kuolewa anabeba kwenye kichwa chake, nikiingia pale mume wangu atanunulia gari, mume wangu atanifungulia biashara, mume wangu tutakuwa na maisha mazuri.
Miriam anasema hivyo manake anajua kipato chake
Lakini hapana Lulu, kuna wanawake hawana hicho, anaingia na mawazo ya mwanamke mwingine ambayo maisha mazuri.
na uwezo.
Na ndio maana tunaambiwa baadhi ya wanawake akili zetu zinafanana. Anabeba picha ya rafiki yake anaiweka hapa. Rafiki yake anamsimulia, mimi nilipofika mume wangu maisha yetu alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Lakini yule ni mstahamilivu. Sasa huyu ambaye anasimuliwa naye sasa, basi na mimi nikifika nitastahimili. Kustahimili sio mwaka, kustahimili hata miaka 10 na ndio maana hata mfanya biashara huwezi ukasema mwaka mmoja ukasema nitapata.
Miaka 5 ndo angalau unaanza kuona kidogo, lakini baada ya miaka 5, miaka 10, na maisha yako hivyo hivyo kwenye kuwekeza. Lakini watu wengi tunakuwa hatujui. Kwa anabeba ile picha ya rafiki yake, bwana, mimi nilipoolewa nimkuta mume wangu maisha ya kawaida tu, hii ndo lugha yetu wanawake. Lakini baada ya muda mume wangu maisha yakabadilika, ndo akanunulia gari, akanifungulia biashara, na yeye anabeba ile picha, kumbe na mimi nikiingia ndani mume wangu maisha yataenda siku mbili atabadilika. Kumbe anaweza kuingia ndani maisha ndo akawa mabaya mara 10.
Naam, bila shaka nafikiri anachozungumza Miriam ni kitu kizito zaidi ambacho watu wengi huwa wanataka kuingia katika ndoa zile za kushindana, ndoa za maigizo. Kuna watu wengi wanaishi kwa urefu wa kamba ya matumaini na ni hatari kubwa sana.
Lakini matumaini ni mazuri, kuwa na matumaini.
Lakini usiweke mwenzako shinikizo kwamba lazima afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki. Kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba.
Lakini unajua kuna wengine Rashid, sidhani kama wanaweza kusonga bila kusukumwa.
Msukume, lakini una tahadhari utamwangusha.
Hawezi anguka.
Sema kitu, mwanamke ambaye ana hekima, usisukume mumeo kupita kiasi. Yule mpumbavu ashakumsima tusi atamsukuma kupita kiasi. Lakini nafikiri tumejifunza mengi, ni kwamba kila ndoa ina kitabu chake, kila ndoa ni tamthilia yake. Andika tamthilia yako na mpenzi wako, lakini kuwa na subra na pia vile vile kuwa na uvumilivu. Nafikiri kufikia hapo na kwa tunamaliza hii mada, lakini tunaamini kwamba tumeweza kuwabadilisha wote, wamekuwa waerevu, sivyo?
Inategemea mtazamaji. Nasema shukran sana kwa muda wako, tukutane siku nyingine Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan, kwa heri.